Mimi siku request kuingia Wasafi, sikuomba popote, lakini nakumbuka miaka ya zamani wakati na hustle ile kutafuta tafuta sehemu, kulikuwa unatoka shule unaenda studio wapi, nishaenda sana pale getini mixer kuhangaika vile, unamwona huyu fulani anatoka nini hivyo, lakini nikajitahidi, nashukuru Mungu hiyo kote ikafanya vizuri. Baada hapo nikatoa nyimbo yangu moja ile, nitoa tu hainaga video, nilikuwa sina hata simu, nilitoa nika-upload YouTube, sikuwa na platform zingine zote, lakini ikafanya vizuri. Kesho yake nikaamka nikakuta clips za watoto wa kike asilimia nyingi, yani nikaona hadi nikasema, "Ah, kumbe vitu vinawezekana." Alafu baada ya hapo pia sina simu hivyo hivyo pia, lakini nikawa nimetafutwa kule DM kama siku ngapi zishapita. Nikaingia kwenye simu ya mtu nikakuta imetafutwa na Esma akiniambia, "Hey, asalamu alaykum mdogo wangu, uko wapi? Poa, unahitajika, naitwa na fulani fulani fulani, poa." Nikampa namba yangu, nikapigiwa, nikakutana ofisini kwao pale. Nafika sana.
Wasafi.
Ah no, pale ofisi ya nini anauza nguo pale.
Ah, anapouza nguo. Okay.
Ndo nikaongea nao, nikakutana na mama nani kama pale dukani.